Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Wakili Aristariko Msongela. Kwenye SMAUJATA ni katibu wa idara ya sheria. Tuiangalie sheria ya kanuni ya adhabu, sheria kuu huwa tunaita The Penal Code Cap 16 Revised Edition 2022. Sasa tuangalie vifungu ambavyo vinakataza ukahaba. Sasa tuende kwenye kifungu cha 146 cha kanuni ya adhabu. Inasema mwanamke ambaye akiwa anafahamu anaishi akiwa akitegemea kipato chake au sehemu ya kipato chake kutokana na ukahaba kwa ajili ya kuishi, ana mamlaka au anashawishi juu ya mwenendo wa kahaba kwa namna hiyo, ili kuonyesha kuwa anasaidia, anashawishi au kumlazimisha mwanamke huyo kufanya ukahaba, na mtu yeyote anatenda kosa. Kwa hiyo kifungu cha 146 cha kanuni ya adhabu kimeeleza mazingira fulani fulani ambayo yata indicate kwamba huyu mtu anategemea kipato cha ukahaba, yani anategemea ile pale ni biashara kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa kifungu hiki cha 146 cha kanuni ya adhabu kinakataza na mtu yeyote ambaye ni mwanamke akifanya hivyo basi atambue kabisa kwamba anafanya kosa. Na kifungu 148 kimekataza pia mtu yeyote kumiliki dangulo. Kinasema mtu yeyote ambaye ametenga nyumba, chumba, vyumba au sehemu yeyote kwa nia ya ukahaba atambue anatenda kosa. Sasa tukipata muda mtaenda kusoma zaidi mpaka kifungu cha 149 pia kinakataza hayo mambo. Nchi ina wajibu wa kuhakikisha raia wake wanakuwa na afya bora. Kwa hiyo ukiangalia mazingira waliokuwa wanafanya hawa watu, kwanza wanachangia kupata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya akanini amua kwenda, ili pia ameenda kuwalinda kwa sababu yale mazingira ni hatarishi. Kwa hiyo nchi inao wajibu wa kulinda raia wake wote. Kwa hiyo inawatoa katika ile pale ni biashara mbaya, inawaleta katika sehemu nzuri. Sasa kuna kitu hapa kimoja. Kwa hiyo kitendo hicho ni kitendo kibaya sana. Mfano pia tunaweza tukaona hili jambo lilipigiwa kelele sana katika wakati iliyokuwa ikipitishwa bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kuna wabunge pia walilikemea waziwazi. Sasa basi, kwa kuwa wao ndio watunga sheria, sisi kama idara ya SMAUJATA kitengo cha sheria tunataka na tunaliomba bunge liweze kutuletea sheria, aidha iongezee makali hii penal code, hii kanuni ya adhabu, yani iseme kabisa.
Na wenzangu pia katika hili kwa niaba ya vijana, kulingana na situation iliyopo sasa hivi ya swala hili la ukahaba na swala la madanguro. Sasa nianze kwanza kujitambulisha kisha nianze kuzungumza. Naitwa Ridhiwani Maulidi Salumu, ni mkuu wa idara ya itifaki na vijana SMAUJATA Taifa. Sisi kama vijana, nikiwawakilisha vijana wenzangu wengi huko nyuma, na maana vijana wenye mirengo ya kitaasisi ama kivyama, kwanza tunakemea na kulaani vikali sana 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 biashara hii ya ukahaba au biashara hii ya makakapoa. Kwa kuwa biashara hii kwa kiasi kikubwa inakwenda kuwaathiri moja kwa moja vijana ambao kwa kiasi kikubwa wao ndio wanajihusisha na biashara hii, ama kwa kujiuza wenyewe, ama kwa kuwa kama makakapoa, madadapoa, ama kwa kununua.
Kwa hivyo tunalaani vikali, tunalaani vikali sana. Lakini pia tutamuunga mkono yoyote ambaye atajitokeza kupinga na kupambana kuitokomeza biashara hii haramu. Kwa hiyo tutakuwa naye bega kwa bega kama vijana, na hii nitoe wito kwa vijana wote tuhakikishe hili tunakwenda kulisimamia. Lakini mwisho niseme kwamba kwa kuwa biashara hii inatuathiri sisi kama vijana kwa kiasi kikubwa, kwanza kiafya kwa maana ya magonjwa, lakini pili kisaikolojia, tatu tunakwenda kutengeneza tunasema taifa tegemezi, kwa sababu hapo kupitia biashara hii watazaliwa watoto wasiowajua baba zao, lakini pia kupitia biashara hii kama tuki-entertain tutakwenda kuruhusu watoto wetu wengi waweze kujihusisha na biashara hii. Kwa hivyo sasa biashara hii kama ilivyotangulia kusemwa, kwanza wanaojihusisha nayo hawana alama. Anaweza akajihusisha mtu yoyote yule. Wapo kina mama ambao wanaheshimika katika jamii wanajihusisha na biashara hii. Wako kina dada ambao tunaamini ni watu wenye heshima katika jamii wanajihusisha katika biashara hii. Lakini pia wako watoto ambao wanaaga nyumbani kwao wanakwenda kwa shangazi ama mjomba, wanakwenda kujihusisha na biashara hii. Kwa hiyo kwa kusema haya, asije akatokea mtu yoyote akasema kwamba yeye ni mke, yeye ni mtoto, yeye ni nani. Biashara hii haina alama, mtu yoyote anaweza kuifanya, na vithibitisho tunavyo huko mitaani kwetu na sote ni mashahidi. Tutoe sasa wito wetu sisi kama SMAUJATA na kama vijana, kwa niaba ya vijana. Kwanza, kuwaomba vijana wote nchi nzima kupinga vikali sana biashara hii kwa kushirikiana na vyombo husika. Lakini la pili, kama vijana tushirikiane na serikali na vyombo vyote ambavyo vinahusika kuibua maeneo yote ambayo yanafanya biashara hii, lakini pia kuibua watu ambao pengine wanajihusisha na biashara hii ili tuweze kuikomesha. Lakini pia wito sasa kwa serikali. Serikali kwanza tunaomba iwawajibishe wale wote ambao wanarahisisha au wanamiliki madanguro na wanafanya urahisishaji wa kufanyika kwa biashara hii. Kwa sababu tukianza na vyanzo kama hivi itatupa hatua kubwa sana ya kuweza kuikomesha biashara hii. Lakini pia serikali iendelee kudhibiti kama anavyofanya Mheshimiwa Hassan Bomboko, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Alichokifanya hiki ni kitu cha kupongezwa na kwa kweli tunamuunga mkono na tunamsihi aendelee, na wakuu wa wilaya wengine wote nchi nzima nadhani wana haja ya kuona namna gani ya kuiga hili kwenda kulitokomeza. Lakini wito wetu kwa jamii sasa, wito wetu kwa jamii ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, biashara hii haina mwenyewe, yani kwamba haina mtu maalum. Yoyote anaweza kuifanya. Wanaweza kufanya dada zetu, wanaweza kufanya mama zetu, wanaweza kufanya watu wote wale. Kwa hivyo nitoe wito kwa jamii kuhakikisha kwamba wanaikomesha. Lakini mwisho, endapo watu wowote wakatumia taaluma zao, wakatumia mali zao, wakatumia ushawishi wao kuweza kuentertain biashara hii, kuweza kuipigia chapuo biashara hii haramu kama ilivyo biashara zingine haramu za madawa ya kulevya, utakatishaji fedha na kadhalika, niwahakikishie kwamba tutakuwa tunadharau jitihada za mama zetu na dada zetu ambao wanakesha usiku na mchana kuweza kupambana kutafuta riziki ya halali. Kwa tukientertain hawa ambao hawataki kuumiza akili zao, hawataki kuchosha miili yao kwa ajili ya kupata fedha kilaini, tutakuwa tumedharau jitihada za mama zetu, dada zetu na hata waandishi wa habari pia kina mama nawaona hapa. Kwa hiyo tukiwa entertain hawa tutakuwa tumewadharau pia.
Anaitwa Shujaa Frederick Nelson Rwegasira, ni mkuu wa idara ya maadili, nidhamu na uongozi SMAUJATA Taifa. SMAUJATA ni kifupi cha neno Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Ni kampeni huru ya kizalendo ya kitaifa ambayo ilizinduliwa mwaka 2022 Juni 16. Tumejikita zaidi kutoa elimu, kuibua, pia kukabidhi kila aina ya ukatili ambao unaonekana katika mazingira ya jamii zetu. Kirasmi tumekuja kwa ajili ya swala moja muhimu kuhusu swala la maadili katika jamii zetu. Maadili, tunaposema maadili, manake ni elimu au ni mafunzo ambayo yanatolewa kwa ajili ya malezi, lakini ikielekeza binadamu aone namna jinsi ambavyo yanaweza ikamjenga ikiwa ni pamoja na jamii inayomzunguka. Kwa leo kuna andiko ambalo lilitolewa na mwenyekiti wetu wa taifa Sospeter Mosewe Bulugu Juni tarehe 20, 2024, ambapo kuna swala ambalo viongozi wetu waandamizi mkoa wa Dar es Salaam, hususan mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Bomboko alizungumzia masuala ambayo yanagusa jamii, madada poa, makaka poa, na hatua kadhaa zilichukuliwa. Kwa dhati kabisa ikajitokeza kuna watu ambao wanashabikia lakini pia wanatetea, wakiona kabisa kwamba madada poa wamedhalilishwa, na wakaenda zaidi kwamba na haki zao pia zimeguswa, kitu ambacho sasa sisi kama jamii, lakini kama SMAUJATA tunaungana na mwenyekiti wetu Dr. Sospeter Mosewe Bulugu tukikemea kwa dhati, na tunaungana kwa pamoja kupitia idara ya maadili, nidhamu na uongozi, na kutia mkazo zaidi kwa haya yafuatayo. La kwanza, tunaungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa RC Albert John Chalamila, ikiwa ni pamoja na mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Bomboko katika kukemea tabia ambazo hazikubaliki katika jamii kwa hawa madada poa. Ni tabia ambazo hatutakaa kuzivumilia, lakini pia ieleweke, tuna misingi ambayo imewekwa na waasisi wetu, lakini tuna mila na desturi chanya za jamii zetu, ni lazima tuzizingatie. Kwa hiyo katika hali ambayo imetusikitisha, kuna watu ambao walidiriki kusema na kutetea kwamba hawa dada wamedhalilishwa, lakini walijidhalilisha wenyewe, na kama walikuwa hawajajidhalilisha, hakuna aliyowavika na kuwaambia waonekane kama vazi ambayo walikuwa nayo. Pamoja na hayo, kama nguo zisizofaa walijivika wenyewe, na sisi tukae tuseme kwamba wamenyimwa haki zao, wamedhalilishwa, tutakuwa tukitendei haki kizazi chetu. Hawa watoto wetu ambao majuzi tu tumeadhimisha siku ya mtoto Afrika, na ambapo hata kauli mbiu ilikuwa inajikita kabisa kuelezea kwamba jinsi gani tunatakiwa kuwa na elimu jumuishi inayozingatia maarifa, maadili na stadi za kazi. Sasa maadili yepi kama tutaruhusu vitu kama hivyo? Na kama kweli sisi ni wanajamii ambao tuna uchungu na tunatetea maadili, haiwezekani kubariki vitendo hivi viovu. Na kama tumedhamiria kulinda maadili yetu, basi tutambue anachokifanya mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Hassan Bomboko ni kupambana na chanzo cha mojawapo cha mmomonyoko wa maadili.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.